Tathmini kwanza, umeonaje mchezo ndani ya dakika 90 ambazo umecheza?
Bon, kitu ya kwanza ni football, ni game ishapita hii. Unaona makosa tunafanya. Simba ni timu kubwa, anapata matokeo atokea kupoteza na Azam, na sisi tulikuwa leo tupambane ndio tupate matokeo. Bahati mbaya game inakuwa ngumu sana kwetu, anapata matokeo zake.
Hali ilivyo ni kwamba mlizidiwa kimchezo ama ni kwa sababu Simba timu kubwa?
Hapana, ni football hivi mimi nakwambia, si bote tuko na mikulu miwili, tulikuwa njoo na sisi tupate matokeo. Bahati mbaya Simba leo anaonyesha nguvu yake, anapata matokeo. Sie hatuwezi kukata tamaa. Hii ni game ya 10, tunabakia na game 5, tunasubiri Azam kwetu, ni football kabisa.
Tukio la red card lilikuwaje?
Bon, red card ni mie siwezi kusema ke nini referee anaona hii anaweza kufanya. Bahati mbaya mie nafuata mpira, bahati mbaya na Sakho makosa referee anafanya hii anaweza kufanya, ananipatia kadi nyekundu.
Imekuumiza?
Ifo nilumiza. Unaona game ya hivi, kwa experience miko nazo, kupata red card hivi ku game ya hivi, unaona inapunguzaka na CV yako. Mais bahati mbaya haina ke mimi kwa njua ni mvunje, mimi kwa njua tulikuwa tunafia mpira, referee anaona hii ataweza kufanya, ananipatia red card.
Kabla ya mchezo ulionekana kwenda kumsalimia Mgunda akiwa na furaha.
Bon, ule ni babangu kabisa, ule ni babangu. Nikifika hapa Tanzania, timu yangu ya kwanza ni Coach Nyon. Ni coach huyu ananipatia vitu ya mingi, ananifundisha mingi. Ule ni babangu kabisa, Mungu ampatie tena ya mingi sana. Muamini na yule ni coach mkubwa sana, najua kazi sana. Ule ni babangu kabisa, siwezi kumsahau kwa maisha yangu.
Unatamani kufanya naye tena kazi?
Oui, miko hapa mimi najua ke batu yote banajua Pascal Kitenge, batu benanifuatilia. Miko na nguvu yote ya kucheza timu yote hapa Tanzania kubwa. Njoo fasi mimi natokea Kongo, mimi nacheza tu timu kubwa. Mais mimi nakuja Tanzania, mimi nafikia Coast na Coast ni timu kubwa, leo miko Mtibwa. Naomba tu Mwenyezi Mungu anisaidia. Mimi najua ke Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Fasi yangu na wewe itafika. Hii timu yote unaona Yanga, Simba, Azam, matimu zote niko tayari ya kucheza. Njoo sina na pressure, niko na experience chacheza sana mimi. Niko na
Endapo sasa Pascal ikatokea kati ya Simba au Yanga zikakutaka, utaamua kwenda wapi?
Na mimi niko mchezaji, siwezi kusema nataka hii timu, nataka hii timu. Mie kazi yangu timu hii mitavala jezi yayo. Sasa fasi mita sign ndio timu yangu mitafanya kazi. Siwezi kutaya Simba, Yanga. Mimi niko mchezaji. Sasa hii niko Mtibwa. Ukinipikia simu, timu yote tunaongea vizuri, tunasikilizana, mimi nafanya kazi.
Shukrani sana.
Asante.